Moja ya kitu muhimu sana nataka ukifahamu katika mahusiano, muhimu sana ni kujua mwenzako anachopenda na asichopenda. Kujua mwenzako ni mtu aina gani, lugha yake ya mapenzi ni ipi, na yeye pia ajue lugha yako ya upendo ni ipi. Watu wana lugha tofauti, my friends. Kuna watu lugha yao sio kuchati muda wote, ma message 100, yani sekunde moja umeshatuma message 60, itageuka kuwa kero kwake. Kuna watu lugha yao sio kutumiana picha, utageuka kuwa kero kwake, mapicha. Kuna watu mahusiano yao wanatumiana zile picha zenye jumbe, yani picha za wazungu zina ujumbe wa upendo. Watu wanatumiana miziki. Sasa umedate, umeingia katika mahusiano na mwanaume jana tu ama mwanamke jana tu, kesho unaanza kumtumia mapicha. Unaanza kuongea lugha yako ile ya upendo kwake. Ukikutana na yeye sio lugha yake, anaanza kuona wewe ni mwanamke wa aina gani, mshamba, msumbufu. Anakuona kama hauna akili. Wewe unaona ndio upendo, kumbe mwenzako anakuhesabia kama hauna akili. Kwa unapoanza kudate na mtu, hebu kuwa makini, makinika kuweza kumuelewa anapenda nini. Na haya ndio maswali ya kuulizana on date. Mwanzo wa mahusiano lazima muulizane unachopenda mwenzako, umwambie unachopenda wewe. Haya ndio maongezi ya mwanzo wa mahusiano. Yeye ni mtu aina gani, anapenda kutoka maeneo gani, anapendelea vitu gani, kazi yake ni ipi. Msome katika hizo nyakati, then from there utaanza kumuelewa ni mtu aina gani. Kwa hiyo utapoanza kumpelekea moto wa upendo, unaelewa unaupelekea moto gani. Kuna wanawake wanapenda mashairi, nikilala naota, nikikuota naota, kama unaniita kumbe wanayapenda, yani mahusiano yao ukiwatumia iko umewakosha. Lakini wapo wanawake hawapendi, ukituma hiyo unaona mwanamke mbona mshamba, si atume tu mambo yameisha, unamkera. Kila akiona message yako hata kuisoma aisome anafuta. Na wapo wanaume wanapenda hizo ngonjera, lakini wapo wanaume hawapendi. Wapo wanawake wanapenda picha zenye jumbe za mapenzi, wapo wanaume hawapendi, wapo wanawake. Yaani kwa hiyo ni lazima uelewe mwenzako lugha yake ya upendo ni ipi, then uiishi na yeye aelewe ya kwako. Otherwise wote lugha zenu za upendo ni tofauti, mna uwezo mkaelewana na mkafika katika eneo zuri. Nikwambie, wapo watu wanapendana sana sana kuliko hata wewe unaotextiana na mwenzako kila kukicha. Wewe una mwanaume mna text kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikwambie kuna watu hawa text asubuhi mpaka jioni. Wao wakitumiana tu message, umeshindaje, umemkaje, imetoka hiyo jioni, usiku mwema. Na wanapendana kuliko nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu kama lugha yao sio kuchati sana, then asubuhi njema, usiku mwema inatosha kwao. Wataongea mambo ya msingi wanapokutana. Kuna watu kwenye kuchati unajua waongei. Wao wanapanga tu, bwana, Jumatano una nafasi tuonane, sawa sawa. Wakionana ndo wanaongea sana. Kwenye message ama simu zinabaki salamu tu na kujuliana hali.